Swahili.
Nafasi yangu kuendelea kuitumikia jamii na taifa langu, ndivyo ambavyo ninavyofanya. Huku ni moja kati ya maeneo ambayo yana jina gumu kidogo, lakini nitapatamka tu. Hii ni moja kati ya barabara maarufu sana ambayo inaunganisha kutoka Chama hapa kwenda huku Mwananyamala. Inaitwa barabara kwa Mkunduge. Nimekuja huku ninayo mambo mengi sana ya kufanya. Moja kati ya mzee ambaye anafanya shughuli zake utakuja kuziona huku akizifanya kwa kuvutia sana. Karibu Uswahilini, nyumbani Uswazi. Huku ndipo mahala ambapo asili yangu mimi inapatikana. Nikukaribishe tu, ninavyo vingi sana vya kufanya na wewe. Tutatembea pamoja, na hivi ndivyo ambavyo mimi nitatumika kama daraja kukuonyesha maisha yetu jinsi ambavyo yanavyopatikana huko Uswahilini. Niite babu, chuma cha pua kabali yao. Ala moja ikai panga mbili, na mimi ndio panga la huko Uswahilini. Huku ndio nyumbani Uswahilini, mahala ambapo mimi nilipozaliwa na kitovu changu kilipozikwa. Niite babu Zembwela, chuma cha pua kabali yao, wananiita daraja. Ala moja ikai panga mbili, mimi ndio panga la Uswahilini, nakaa ndani ya ala moja tu. Naendelea kukukumbusha siku zote, itaendelea kubakia vile vile. Mbwa ataendelea kulinda, mwenye nyumba ataendelea kulala, lakini wakati ukifika mbwa anaongozwa na mwenye nyumba.
Mswahili.
Mgaie na yule bwana.
Unakula vitumbua mia mia kwa kopo, unakula vitumbua kwa asali, unakula vitumbua kwa nazi, tunakula vitumbua kwa uyoga. Nimemaliza.
Skipo iko hapo, mpe.
Hamna kipo. Nilikuwa sijakiona vizuri. Haya, vitumbua mia mia kesho munua. Haya.
Hebu imba tena, shika imba.
Unakula vitumbua mia mia, tunakula vitumbua kwa asali, tunakula vitumbua kwa uyoga, tunakula vitumbua kwa pweza, tunakula vitumbua kwa juisi, tunakula vitumbua kwa soda, tunakula vitumbua mia mia.
Ngoja basi kwanza. Unauzaga vitumbua hivyo?
Hivyo hivyo.
Kila siku.
Hivyo hivyo.
Kila siku.
Changani kote kule Mapinduzi kote na inaimba hivyo hivyo.
Vitumbua vingine
Wanapenda vitumbua sana kula.
Anapika nani?
Napika mimi mwenyewe.
Ah, tafadhali.
Walai kabisa sikufichi.
Nyumbani vipo?
Nyumbani vimeisha.
Kwa siku unapiga kiasi gani?
Nauza vitumbua kama 300 hivi, naisha vote, sirudi navyo nyumbani.
Unaitwa mzee nani?
Mimi naitwa Chidi Bwenga.
Chidi Bwenga.
Chidi Bwenga Hapana, jina langu zaidi Rashidi Rajabu Abdalla Digalu.
ndio la baba au Chidi Bwenga?
Lakini jina la uhuni Chidi Bwenga, sababu mzee watoto nini wananipenda sana nyimbo zangu.
Watoto mademu au
Mademu. Wananipenda sana.
Kweli?
Kweli, hata nikiimba hivi watu wanatoka, wanajua huyu anakuja huyo. Vitumbua mia mia anakuja huyo. Watoto wanakuja, kina mama wanatoka, we babu njoo tupe vitumbua. Bei gani? Naambia vitumbua mia mia, vitumbua kwa chai, vitumbua kwa marage, vitumbua kwa supu, vitumbua kwa pweza, vitumbua kwa asali, vitumbua kwa mtindi.
Mke wako yuko wapi?
Mimi mke sina.
Kwa nini?
Mimi niko msela.
Kwa nini sasa una mke?
Tuliachana miaka mingi bwana.
Ila una watoto.
Yaani kisa mwanangu kuachana. Ameendea serikali za mitaa tuuze nyumba tugawane. Nyumba yenyewe ya ulisi. Hapo tuuze nyumba nini, kakasirika saa 12 kaondoka nyumbani kwake kwa Ruvu kwa stesheni.
Una watoto wangapi?
Mimi na watoto watatu wa kiume tu, wawili wanasoma Mlandizi hapo.
Unawasomesha kwa vitumbua hivi?
Kwa vitumbua hivi hivi na kushona viatu, au wengine nachukua pale kodi pale kila mwezi 50,000 na warushia watoto.
Kwa hiyo wewe bwana Chidi, uliachana na mke kwa sababu amekushauri uuze nyumba.
Niuze nyumba yule mwanamke. Nikaona huyu mwanamke akili yake vipi? Haya maisha. Basi nenda, akakasirika kabisa mtoto kaondoka kwao.
Tupite huku huku sio wana kupitiki huku.
Haya.
Hii ni njia eh?
Hii njia.
Najua kwa watu. Bwana, hii ni
Tunauza vitumbua mia mia, vitumbua hivyo hivyo ba mchele. Tunakula vitumbua. Tupite huku babu.
Huku eh?
Huku nje, nje huku.
Njia iko wapi?
Mswahili.
Tunakula vitumbua mia mia. Tunakula vitumbua kwa uyoga.
Tangulia.
Tunakula vitumbua kwa maragwe.
Huyo, umesikia?
Tunakula vitumbua kwa uyoga.
Umesikia vitumbua? Au hujasikia?
Umesikia? Wapi? Vitumbua vya moto babu unapata.
Nimbe karatasi.
Vitumbua vya moto unapata. Karatasi.
Twende.
Vitumbua vya moto hivyo babu.
Cha moto?
Vya moto. Vitamu kweli. Unaona?
Twende wewe.
Wewe unakula vitumbua.
Mswahili.
Njoo Chidi. Kaa hapa. Umeniambia una miaka mingapi unauza vitumbua?
Mimi na miaka kama 20 hivi.
Weka hapa karibu na mdomo.
Nauza vitumbua, ndio biashara yangu kubwa sana.
Unauza vitumbua. Na unapika, tumemaliza eh?
Nimemaliza vitumbua.
Na unapika mwenyewe.
Napika mwenyewe vitumbua. Nanunua mchele, nauosha vizuri, nasaga kwenye mashine, narudi nyumbani, napika uji ule wa moto ule ukishawiva, nachukua sahani yangu ya bati na mimina ule uji, ukishapoa ule uji nachanganya mule kwenye ndoo katika ule unga na usaga. Alafu natia na amili, alafu nasonga kama ugali. Nikishasonga ule nauweka, nalala sasa ndani mule. Mpaka saa 8:30 nachoma vitumbua, 12 nauza.
Saa 8:30 saa ngapi? Ya usiku.
Ya usiku saa 8:30 ya usiku.
Ndio kila siku unaamka muda huo?
Kila siku naamka, kila siku, sikosi hata siku moja.
Saa 8.
Ya usiku na nusu, saa 8 na nusu.
Miaka 20.
Miaka 20 nauza vitumbua. Sielewi maisha. Nilikuwa na boda boda. Nilinunua mwenyewe baada ya kunipitia barabara pale nikalipwa milioni 5. Nikanunua boda boda miezi miwili nikaibiwa. Mwananyamala. Alikuja mtu chama pale Kaulamba, utafikiri ofisa nani wa magereza. Unaona hiyo? Akanikodi akaniambia nipeleke Mwananyamala bwana. Kufika pale saa 6 usiku, kachukua funguo kakaa pembeni, wenzake wametokea na mapanga. Baada kukwepa hivi nataka kunipiga utosini, kakwepa kanipiga jichoni hapa. Na kovu hapa jichoni. Hapa unaona hapa.
Ile ni panga, hebu toa kofia.
Mapanga, si unaona hii kovu nimeshonwa. Bado nimepiga kelele jamani, mwizi ananiibia pikipiki, watu kimya. Si unajua msikitini kule nyuma munchwari.
Hamna watu kule.
Hamna watu, kuko kimya. Basi pikipiki kaondoka, mimi mwenyewe naiona hivi hivi. Majirani baadaye ndio wakatoka kanisaidia, kapeleka polisi pale nyuma kule munchwari. Kuna kituo cha polisi kule mbele pale. Wakanisaidia, namba ngapi hizi, namba ngapi? Nikasema hii namba 649 pikipiki hivyo imeibiwa namba yake MC.
Ya kwako.
Sasa wakanipeleka hospitali pale, hospitali ule nimeenda Mwananyamala.
Ikawa imeenda.
Nikawa na leseni yangu, akaniambia lete leseni tukuhudumie, alafu ukishapona njoo hapa unalipa hela. Nikalipa hela, nikapewa leseni yangu ninayo mpaka leo nyumbani.
Sasa haya mawani ni kwa ajili ya nini? Jua tu au mbwembwe?
Haya maana kwa ajili ya jua tu, jua kali.
Unatembea muda mrefu.
Muda mrefu sana.
Lakini macho yako unaona vizuri.
Naona vizuri.
Yote mawili.
Yote mawili.
Ila ile huku ile ya kushoto ile ipeleke hospitali.
Hela sina ukiona hivyo.
Haya, lakini umejua kama lina mtoto.
Najua toka nimezaliwa mtoto mdogo.
Lina mtoto hivyo hivyo.
Hivi hivi. Toka nimezaliwa miaka mingi sana.
Sasa hivi una miaka mingapi?
Na miaka 50 kamili mimi.
Sasa mbona kama tunashabihiana hivi lakini wewe unaonekana kidogo mzee mzee.
Unajua tena maisha. Maisha kuchoka hivi maisha.
Hujachoka sana.
Sijachoka sana kweli.
Chidi bwana wewe naona lia sana, hujachoka sana.
Kweli maisha hela.
Wewe una mjengo ujue. Una mjengo ujue.
Mjengo si ulisi ule wa baba marehemu. Unajua mimi sasa hivi sina wazazi. Katika familia yangu yote mimi nimebaki mimi peke yangu na baba zangu wadogo basi.
Una mdogo wako wala kakako?
Mimi ndio mkubwa kuzaliwa. Anakuja mdogo wangu wa kiume amefariki, amezaliwa mwaka 74. Akaja dadangu wa mwisho ndio miaka 77. Wote wamefariki.
Kwa umebaki peke yako.
Ni peke yangu wewe.
Na mjengo. Kwa hiyo mjengo uko na wewe.
Mjengo nao mimi pale.
Lakini wazo la kuuza?
Wazo kuuza sina, labda itokee hivi kama watu walionunua hapo sheli hapo watu wamevuliwa, itokee bahati wanivue.
Na wakinibua nitanunua Tandale hii.
Ah, hutaki kutoka Tandale?
Hapana, Tandale nimepazoea sana kwa sababu wadau wangu wa vitumbua wengi sana, siwezi kuwapoteza.
Umeniambia una watoto wawili.
Watoto watatu, mmoja Jiazari, mmoja Jumanne, mmoja Abdalla.
Watatu. Wa kwanza Na wote unawasomesha kwa kazi hii ya vitumbua.
Kazi ya vitumbua na kushona.
Na wenyewe wanajua kama baba anavaa au unashona?
Nashona viatu.
Ah bwana.
Kweli natembeza kwa wewe, shona ndala mbovu. Tunashona ndala mbovu weye. Ndala hiyo ndala gani? Ndala hiyo siyo shonwa. Tunashona laba mbovu ziye. Tunashona hiyo laba weye.
Kwa hiyo unapita mtaani unaimba hivyo hivyo.
Tunashona hiyo begi weye. Napita mtaani hivyo hivi.
Unaimba hivyo? Watu wanakuita sasa.
Watu wananiita, we babu njoo. Wengine wananiita, we fundi njoo. Wananiita.
Ukifika unashona viatu.
Nipiga nashona viatu. Nakaa kama hivi naweka kiatu hapa nashona.
Unajua kweli kushona? Kwa hiyo ukitoka asubuhi unaenda kwenye vitumbua. Unarudi saa ngapi?
Narudi saa 3 hapa.
Saa 3 ndio unarudi nyumbani.
Narudi nyumbani.
Alafu ukitoka kwenye vitumbua saa ngapi unaingia?
Naingia kwenye kushona. Hadi kisha rudi tu mzee, ngoma juu.
Kwa hiyo unabeba sindano
Sindano tu uzi vile ninakamata hivi kisu changu naweka hapa basi.
unaingia mtaani.
Tembea tu mitaani huko.
Na kupika vitumbua umejifunza kwa nani?
Kupika vitumbua kuna Mnyamwezi mmoja bila kutembea tembea mitaani kule Mtogole, nikapata mwanamke ni mama kabisa, mama. Anakaa na mdogo wake, mdogo wake ana mume, ana watoto. Sasa baada ya kuongea nayo akaniambia njoo kwa dadangu, muongee ili unichukue unipeleke nyumbani kwako.
Ah. Kwa hiyo ukaingia gambani, ukatuliza kwenye paja, ukadribu.
Gambani. Itibu na kabeba kibegi.
Kwa hiyo akawa mwenzio. Ukahamia naye kwako.
Kwangu mdao sasa nini? Nishaandaa kupika ugali, nikanunua kipande kidali, nikafunika mgeni, nikamuingiza ndani, katulia kwenye kitanda pale.
Mkala ugali wenu.
Kaambia na ugali ngoja tule hapa. Akaniambia sawa mpenzi wangu.
Yaani kutoka kumchukua kwa ajili ya kufundisha vitumbua, jina likabadilika baada ya ubwa ugali kidali.
Kidali.
Ukaitwa mpenzi.
Basi mwanamke kanikubali yule mwanamke bwana.
Mkagonga ugali kidali. Mkamneshi yote sasa.
Moja kwa moja tukai naishi nayo. Naye anapika vitumbua yule mwanamke. Mimi nilikuwa sijui kama anapika vitumbua yule mwanamke. Akaniambia bwana hapa mchele wanauza wapi? Mchele dukani humu ndani. Basi chukua kilo 5. Na nikachomea vitumbua, akanisagia mashineni, nikasaga tayari. Kapika saa 12 nikachukua vitumbua nikatembeza.
Ah, kachoma katengeneza yeye. Wewe ukaingia lodi sasa.
Yeye. Lodi wewe mwanamke mwingine Mnyamwezi huyo.
Kipindi hiyo ulishaanza kuimba lakini au ulikuwa unatembeza tu hivi hivi kavu kavu?
Nilikuwa naimba.
Yaani siku ya kwanza tu
Nilikuwa naimba.
ukaanza na kuimba. Sio kama kuimba baadaye alikufundisha mtu bwana uza kwa kuimba.
Nikatoa fani. Hapana, mimi mwenyewe fani nimetoa kuimba.
Siku hiyo ya kwanza tunauza vitumbua.
Ya siku hiyo ya kwanza mwanamke ikabidi akacheka sana. Kweli hapa nimepata mwanamume.
Kwa hiyo mama nyumbani akawa anapika, wewe unasambaza.
Nasambaza mitaani.
Yuko wapi sasa Mnyamwezi?
Kwenye mwezi bwana, mamake alikuwa anaumwa sana huko Tabora. Sasa ikabidi fanyaje yaondoke. Kaniambia bwana, mimi nina hela hapa 50,000, twende unisindikize Ubungo nikakata tiketi. Alfajiri saa 10 unisindikize. Nikamsindikiza mpaka Ubungo, kapanda ndani ya gari. Kaniambia bwana, sasa jitahidi bwana uje nyumbani.
Wewe sasa ukatoe posa.
Mimi niende kwao Tabora. Lakini sasa nikaona sina nia tena, kwa kishaondoka kwao. Basi nikasema mimi sirudi.
Ah.
Mamake anaumwa hali mbaya mpaka leo.
Kwa hiyo hajarudi mpaka leo. Kaondoka lini?
Toka mwaka juzi.
Ah? Hujapata mwingine?
Mwingine sijapata.
Ah. Kwa hiyo huyu wakati unajifunza kushona ndo kamuona.
Nikamuona Kidali, nikawa mke
Ulipomuona akatengeneza ugali kidali, akawa mke. Alivyokuwa mke sasa ndo akakufundisha kutengeneza vitumbua.
vitumbua,
Alipokufundisha kutengeneza vitumbua ukawa unaimba sasa.
naimba sasa.
Sasa baada ya vitumbua nataka nifahamu, wakati unauza vitumbua na huyu mama wa Kinyamwezi, kushona ulisimamisha?
Ndio nisimama kwanza kushona. Nilikuwa nauza vitumbua tu
Ah, kwa hiyo alivyoondoka ndio kaunganisha na kushona.
na kushona. Sawa sawa.
Sasa hivi vitumbua unapika wewe mwenyewe au bado?
Napika mimi.
Wewe mwenyewe.
Mimi mwenyewe
Ukimaliza vitumbua vyako asubuhi kama vingapi? 300 uniambia.
300 nazunguka kote huko Pwani, Mapinduzi,
Unaenda unazunguka hivi. Ukishazunguka kote kwa maarufu chimbo.
kote huko maarufu mimi.
Ukirudi sasa unachukua.
Kushona viatu.
Mswahili.
Ukisikia vijana wa sasa nalalamika hakuna ajira, na wewe umejifunza kutengeneza vitumbua kutoka kwa bebi
Ndio. Ndio. Kwa bebi
na umejifunza kushona viatu kutoka kwa mshikaji wako.
Mshikaji wangu
Ni kweli ajira zimekuwa ngumu sana, lakini wewe umejiajiri.
Kweli. Nimejiajiri kweli. Tena nachapa kazi.
Unafikiri vijana wa sasa tunaweza tukapita kama wale mabarobaro wale wabitozi wale pale?
Bitozi.
Wale wanaweza kupita wale wauza vitumbua wale umeona?
Wale hawezi kuuza wale. Wale vitu wale bitozi wale. Zinashusha suruali mpaka kama katakei.
Wale masharobaro wale hawezi kuuza vitumbua.
Shirabalo wale. Wewe. Umpedeli hapa tu hauzi. Hata kushona anaogopa.
Njoo. Kaa bwana. Chukua kipaza hiki. Maana umeangusha ujue chini.
Yaani nimeangusha mahali.
Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Amadi.
Amadi.
Yeah.
Sasa hivi una umri gani kwa makadirio?
Nani mimi umri wangu miaka 29.
29.
Yeah.
Mzee mtoto wake ana miaka kama 22. Kwa hiyo mwenyewe mwanae vile vile.
Naweza kama mwanae.
Unamjua?
Huyu hapa. Huyu kitambo sana. Yeah.
Akiwa anafanya biashara gani?
Biashara yake huyu hapa. Mimi kipindi nimeweza kumjua huyu hapa kwa shona viatu sana. Ana mjengo wake pale.
Sasa hivi anauza vitumbua. Ushawahi kumsikia kati anaimba?
Huyu hapa. Mdau wangu mkubwa sana.
Wewe unashughulika na nini?
Anaimbaga sana. Nani mimi? Mimi nachukua nguo Ilala pale. Chukua nguo Ilala naingia mtaani nauzia madada.
Na wewe mtu wa biashara.
Yeah.
Ukiwaona vijana siku hizi hawa masharobaro kama yule aliokimbia pale walikuwa wamesimama naye saa zile, wanaweza kufanya biashara anayofanya mzee wa miaka 50?
Anayefanya huyu mzee? Hapana, hawezi kufanya.
Unadhani kwa nini?
Sababu hawajui majukumu yao ni nini. Yeah.
Huyu mzee ana watoto watatu
Naam.
na bado anauza vitumbua na anashona viatu. Lakini vijana sasa hivi wako maskani wakusubiri upite wapige kirungo cha 100, 200, buku, jelo. Tatizo liko wapi hapo kama taifa?
Tatizo kuto kujitambua kwamba mimi ni kijana, natakiwa niwe katika falsafa gani ya maisha yangu na baadaye nitakuwa ni mtu wa aina gani.
Mswahili.
Bwana, haya ndio maisha ya Mswahili na niko Uswahilini Tandale huku ndani ndani kabisa. Umeniambia panaitwaje huku?
Kwa Mkunduge.
Niko kwa Mkunduge Tandale huku, almaarufu kwa Mkunduge. Nipo huku ndani ndani kabisa na nakutana na Waswahili. Niko na muuza vitumbua na muuza nguo. Historia zinawabeba Waswahili wakifanya vyema kabisa katika maeneo yao. Wakitajwa watoto wa Dar es Salaam wamejiachia sana, wamebweteka kwa sababu ya nyumba za urithi na hawataki kufanya kazi wala kuhangaika. Umri na namba inasoma, angalia sana. Usiangalie saa inachokifanya, ila fanya inachofanya saa kwa ajili ya manufaa ya maisha yako ya baadaye. Baba na mama wanaweza katangulia mbele yake, afu ndugu akataka nyumba iuzwe, hapo ndo patashika. Unamchukuliaje huyu mzee? Unampa thamani kiasi gani kwa kazi yake?
Huyu thamani yake ni kubwa sana.
Kwa nini?
Kwa sababu hataki kubweteka wala hataki udhalili. Hataki kudhalilika, ni kuonekana kwamba anadhalilika, kwamba anaomba na wakati ana nguvu za kufanya kazi na ana uwezo, lakini anafanya kazi muda wote na nguvu anazo. Sasa anashindwa ile kwenda kwa mtu mwenzie kwamba na mimi naomba, na wakati ana uwezo wa kuweza kujifanyia na akapata kipato na akajikidhi mahitaji yake katika maisha yake.
Ungekuwa unatoa nishani huyu mzee, ungempa ya shaba, ungempa ya dhahabu ama ungempa ya silver, kwa namna ambavyo anasegereuka. Asubuhi anapika vitumbua kuanzia saa 10 na anaingia lori huku akiimba anauza vitumbua.
Yeah.
Akirudisha vitumbua huyu mzee anachukua sindano, kisu chake na uzi, anaingia mtaani kwenda kushona viatu. Ungempa nishani gani?
Yaani huyu hapa, yaani ningempa nishati moja kali sana.
Nishani ya dhahabu ama ya shaba ama
Nishani ya yaani ningempa dhahabu, yaani dhahabu ile ile aluminia.
Oyo, ungekula dhahabu mwanangu.
Aluminia kwa sababu mpambanaji ya.
Babu ya.
Mswahili.
Karibu bwana babu.
Bwana hamna noma babu.
Bwana chukua hivi vifaa vangu vya shindano vya kushona.
Sawa. Kashone. Tunauza vitumbua.
Ndio vinashikaga hivi.
Vitumbua.
Unaona kisu naweka mfukoni Huu mweusi.
Huu ndio uzi mweupe, uzi mweusi na hiki ndio nakijua mimi mwenyewe ndio nishakushona mimi.
Hii kisu cha kukatia.
Nishashona.
Hiki unakata hivi.
Sasa nikifika kule ni viatu nazungusha pembeni tu, ngoma juu naondoka Sindano ndio hizi zote sindano hizo unaona?
Sindano iko wapi? Ah, hii hapa. Ah, hii na hii. Kuna nyembamba na nene.
Nyembamba na nene.
Ah, kwa hiyo sasa hivi tunaenda kwenye kushona.
Kwenye kushona.
Beseni la vitumbua shaliacha lile.
Beseni ile naliacha hapa nyumbani.
Liweke ndani, liweke ndani.
Beseni kwanza naliacha hapa vitumbua.
Tuenzetu. Weka vifaa mfukoni.
Kwanza nishikie hii maiki kazi.
Hii kutendea kazi sawa.
Hii ni vizuri.
Bwana, sasa hivi tunaondoka kwenye kuuza vitumbua, tunaingia kwenye kushona viatu.
Kushona viatu.
Leo mtatujua sisi nani huku Uswahilini. Tunapiga miguu yote yani.
Tunachona ndala mbobuziye. Tunachona ebo ebo. Tunachona hiyo buti. Tunachona hiyo begi. Naenda kushona viatu.
Tumetoka kuuza vitumbua. Tumetoka kuuza vitumbua, sasa tunaenda kushona.
Kushona viatu.
Tunaelekea njia gani?
Tunaelekea hivi.
Tupite hapa. Wewe lipa muogo.
Yebo, nashona hivyo hivyo. Hivyo hivyo natulia tena nashona.
Mama!
Hiki 300 mama nashona.
So.
Inachona yebo yebo. Dala hiyo ndala gani weye?
Sawa.
Dala hiyo siyo shonwa. Dala hiyo ndala gani mama?
Ah
Dala hiyo siyo shonwa. Tunachona yebo yebo.
ah.
Tunachona ndala mbovu.
Ndio maki kusikia.
Dala hiyo tunachona weye. Yebo yebo tunachona ziye. Yebo yebo tunachona ziye. Dala hiyo imepona weye. Dala hiyo ime. Asante sana mama. Da. Mungu akupe neema. Asante sana.
Sasa wewe subiri hapa hapo, ngoja niongee kwanza na mrembo. Mpe kipaza mrembo.
Haya. Haya. Haya.
Mpe mrembo huyo kipaza. Hiyo maiki mpe dada.
Haya.
Dada mambo kamata hiyo.
Haya.
Poa, mambo.
Shika vizuri.
Poa mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Feti.
Feti. Feti inakuwaga Fatuma hii. Si Waswahili bwana wa kuedit eti Feti Richards. Kumbe Fatuma.
Umejuaje?
Feti wewe mzawa huko eh? Kama kawaida.
Kama kawa.
Na hapa mzee yupi hapa? Au wadogo zako?
Ah, kaka zangu.
Wa nyumbani tu pamoja. Wandewa. Yaani ndio walinzi wapokea mahali hao. Wewe ni mzaliwa huku. Hii ndio kazi yake kila siku.
Hiyo ndo kazi yake kila siku, asubuhi vitumbua, mchana viatu.
Unamchukuliaje?
Namchukulia yani mtafuta hela, mfanya kazi.
Eh?
Mfanya kazi ni mtafuta hela muda wote. Muda wote yuko busy na hela.
Shujaa. Sio kama unamchukulia kama mtu mmoja hivi labda punguani na nini?
Hamna kitu kama hicho. Yaani muda wote huyu ni mtafutaji hela.
Vijana sasa hivi walika lako wanaweza shughuli.
Hawezi hata kidogo.
Eh?
Hawezi hata kidogo.
Lakini kama baba yako hivi.
Yaani sio kama ni baba yangu.
Eh?
Baba yangu yani sio kama.
Mnampa heshima kiasi gani kwa kuuza vitumbua na kushona viatu?
Yaani si ndio hivyo anaheshimiwa kwa sababu mtafuta hela muda wote, anatafuta hela, yuko busy na hela. Angekuwa mtu mwingine saizi angekuwa mzee wa kujibweteka tu. Wakukaa maskani kunywa kunywa kahawa, kucheza draft, yani hivyo. Kwa kuwa mtafutaji ana bora atafute.
Mwisho wa siku anakuwa mwanga. Feti, wewe umeolewa?
Ah, sijaolewa.
Bado eh? Jimbo liko huru na halina mgombea.
Jimbo lipo wazi. Halina mgombea hata kidogo.
Basi hamna wasiwasi bwana. Kamata kipaza hiki. Unamchukuliaje wewe mzee?
Au mzee mpambanaji huyo. Mpambanaji mwanaharakati, yani mjasiriamali kiufupi.
Mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho.
Unampa misaluti ya kutosha?
Ya.
Eh? Lakini sometimes watu wanamchukulia kama ngaza hivi, unaona?
Ah, nategemea, si unajua sometimes mtu anapokuchukulia. Mwingine anaweza kuchukulia labda ndo anaweza kupagawa au vipi. Lakini si kwetu kuna mshauri mjasiriamali yani.
Yaani mnamkubali yani kwamba hili jembe kabisa.
Ya.
Mmoja kati ya wazee wa Kitanzania hususan wa kwetu huku Uswahilini ni wazee wa kujibweteka sana.
Ya. Watakujisahau.
Watu wa kujisahau, mwisho anatushika uchawi ujue. Wewe kijana unapambana na mke wako na familia yako, lakini naye anataka kudonyoa hapo hapo.
Sasa.
Tunashishiana laana kwa wingi na vitu kama hivyo. Huyu mzee unamchukuliaje tofauti na wazee wanaojibweteka? Wakula msuli tu kazi kukaa uani.
Ah, mzee kiufupi ni mpambanaji yani.
Wanajadili watoto wa watu. Ana tofauti kubwa sana na wazee wetu wa Uswahilini. Laizo unamchukuliaje mzee wakati anapita lodi tunauza vitumbua?
Anashona na viatu.
Hao mzee mtafutaji, si unajua anapambana kutokana na mazingira yake mwenyewe, anaona ile kukaa kaa ile unyonge. Hawezi kukaa kaa kwenye draft nini kahawa, anaona bora ile asubuhi auze vitumbua, mchana kama hivyo anashona viatu, maisha yake anakwenda.
Anakimbiza mwanzo mwisho. Sio kukaa tu kudiscuss na watu, wewe yule Raisa.
Si unajua wazee wengine wanakuwaga ile kwenye baobao nini chuma ulete nini, mtu toka asubuhi anakunywa kahawa tu.
Yule naye yule.
Kumbe ana ile kichuma ulete kidogo dogo. Lakini anaona ile bora kama hivi anauza vitumbua nini. Kama hivyo anashona viatu ile fresh tu anapambana.
Kwa hiyo mwenyewe unamkubali mshua.
Simpingi.
Mwanzo mwisho. Lakini kuna majangi sasa, mkamu wetu anamkaba huyo mzee.
Si unajua kila mtu na akili yake. Na kama hivyo mtu anayekaba ndo kazi yake anavyofikiria yeye. Si unajua kwa hiyo ukiingia katika timing zake hawezi kukuacha. Yeye ndo katika kazi yake anavyoona yeye. Na huyu katika upambanaji wake kama hivyo anauza vitumbua nini anashona viatu ndo utafutaji wake.
Ukimkuta janki mwenzio anamkaba huyo mzee, adhabu gani anastahili utakayompa?
Adhabu itakayotokea kwa hapo ndo hapo hapo.
Ila ata enjoy. Hilo swala utaliafiki?
Siwezi kuliafiki.
Sababu anakuwa anazingua, uongo?
Yeah.
Mimi nakubali sana mwanangu.
Poa poa.
Inawezekana vijana wa Uswahilini wakawa wanachukulia barida barida, alafu wanachukulia poa sana wakati kuna wazee kama hao wanakimbiza. Kwa nafasi yako unaweza kuwashauri nini?
Mimi nawashauri ndugu zangu vijana wenzangu wasikae ile kizembe. Kuna harakati nyingi za kuzifanya. Kama mzee kama huyu anauza vitumbua nini anashona viatu. Sasa kwa sisi vijana kuna fursa kibao za kuzifanya. Kwa tusikae kizembe, kila mtu akae katika maisha ya utafutaji.
Ili hapa tano lako mwanangu. Saluti sana.
Baridi.
Huku ndipo nilipozaliwa na huku ndipo nyumbani na huku ndipo asili ya kitovu changu kilipozikwa. Haya mengine maigizo tu ya kibarua na kuektia ili tuweze kuenenda sawa kufata maadili na heshima ya kazi hii na matakwa yake. Lakini ukweli nikikukuta unamzingua mzee kama huyu, naona kama unamzingua mdingi wangu hivi. Kuna namna sisi huku Uswahilini huwa tunafundishana. Waswahili wanasema ukiipata aibu utajifunza adabu. Nitoe asante sana kwa Waswahili wenzangu. Shukrani kwa bingwa mkongwe ambaye ameweza kuuza vitumbua, lakini pia saizi anaendelea kushona. Asante sana kwa kameramani wangu Chuma. Shukrani sana kwa baba Naia, lakini soundman wangu Jacobo, nikipeleka heshima sana kwa producer wangu Isaac. Hivi ndivyo ambavyo nataka nikwambie tu. Kuna tofauti kubwa sana kati ya kukoroga na kupekecha. Usichanganye.
Mswahili.
Tunachona hiyo laba. Laba gani siyoshona weye. Tunachona hiyo begi. Tunachona hiyo begi. Begi hiyo tunachona siye. Begi hiyo tunachona siye. Laba hiyo laba gani? Laba hiyo siyoshona weye. Tunachona yebo yebo siye. Tunachona hiyo laba siye. Tunachona ndala mbovu siye. Tunachona yebo yebo siye. Tunachona.
Mswahili.